What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are here in Kibwezi. We started a project here, a beautiful project. I think I showed you when we started this project, and people were wondering how we managed to come on this side. We are here. The project is still going on. Tunaifanya tu pole pole na client wetu. So far so good. We have started the journey of finishing. When I say that, simply means that we have finished gypsum. Now we are going on tiling and then tuende skimming. Hii nyumba ianze kuwa maridadi, client akuwe tayari kuingia kwa nyumba yake. So it's an amazing project, as you can see. As you can see here, it is a simple 3-bedroom house, and our client tried. By the way, I have someone who ever asked me a question that, "Isaac, kwa nini nyumba zako haufanyangi au hauwekangi gutters?" Gutters inakwanga choice ya client, and as you can see on this project, our client yeye alijiamini akaweka. Installing those gutters is not easy, inakwanga kind expensive sana. So I'll go around, and also one thing that you will realize that we did with machine cut stones, but we later did the plastering kwa sababu the kind of stones that we used, client alikuwa amenunua hizi mawe. So tukishajenga tuliangalia the quality was not worth kufanya mambo ya blundering, mambo ya keying, so we decided tukafanya plastering ya ndani na nje. So we plastered this house. So client atakuwa anajipanga tu mambo ya rangi, but as we always say, building your house, it's always a journey. Unaenda pole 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 pole, and I'm glad this is one of my clients who have heard my call, and we are here, tunajenga nyumba yake pole pole. This is going to be his retirement home, and he will really enjoy at the end, kwa sababu tunajaribu kufanya nyumba yake. We are giving it the standards that we always say in all our houses. And here we go. So I want to go around niwaonyeshe nyumba round, nirudi ndani. You see the gypsum that has been done. Maybe we may also be lucky to have him on call, atuambie tu kufikia hapa nyumba yake imechukua pesa ngapi. The reason why I always make those calls is so that if there is someone from this side of the world and is watching Isaac Insights, someone from this side and is watching Isaac Insights can also relate with other videos that I always do. That is there any difference between where we work and here? And if there is that difference, what brings those differences? So I will go around niwaonyeshe nyumba yetu. We successfully arrived here, and we thank God for that, for journey mercies. So again, we'll be going to Machakos, as I told you in my yesterday video that naingia pale Kangundo also to start a project there. So I want to go around niwaonyeshe tu nyumba yetu venye imefanyika, and then I think I will call our client to ask him up to now what is the cost of his house, so that if someone is out there and is planning to build, anaanza kujua nikiwa na pesa fulani nitafika hapa. Hizi vitu zenye ziko hapa ni client alikuwa ananunua, si mimi. So msiseme ati na wewe ulikula ngapi. I always insist that because, and also even people always ask me, ati Isaac, hii ni, I mean, people always ask, and I have seen even that discussion that fundi akikurefer kununua material mahali kuna pesa yeye anapata huko. It is all, to me that is a myth, because you can go there even in my absence, you can send someone there. Unajua ukitaka kufanya investigation, for example, we have iron sheets in Kisumu. I always tell people that if you want urgent MRM iron sheets, you can go to a certain shop. Unajua hiyo ndio iko Kisumu peke yake. But sometimes even when you refer someone and tell him instead of doing this, do this, mtu anasikia ni kama there is some nini yenye unataka huko, some commission. But akienda tu hata peke yake kwa ile duka na asiseme ati ni mimi nimemtuma, still anauziwa same price. Sasa mimi sijui nakuanga nakula commission gani, but that is not my problem. Mimi bora watu wanajenga. So let's go around, we see the house, then we'll be calling our client. I know God willing he will pick. Ashike tu simu atuambie nyumba kufikia hapa imechukua pesa ngapi, atupatie hiyo ni so that if we have someone out there mwenye anajipanga na mambo ya ujenzi anaanza kuelewa. And people from Ukambani, these iron sheets are very nice. I was talking to Mzee here and he told me kulinyesha tu siku moja and the gutters collected a lot of water, ikajaa hapa. Sasa inabidi tutajenga, tutakuwa na underground tank so that hii ikijaa, hii overflow inatuwekea maji bado, sawa sawa. And I'm not saying people from here alone, countrywide. Kama wewe ni kisima, maybe kwenu ni expensive, you can go with that. So this is our house. Tangi ingine iko hapa, nakuambia hizi tangi zinajaa kujaa. Mvua ikinyesha tu kidogo, maji imejaa. I want to go in, I give you a tour, I get you to see what we have done here. We did plastering out here and we are praying to God that He gives our client enough money. Kuna mtu ananipigia. Hii nayo. Haya, this is our house. So we are praying to God client apate pesa huku nje tuweke rough and tough yote, ndio nyumba yake itakuwa imeingia vizuri. Let's go in. These are our staircase. We come in. This is our front. Ndio hiyo hapo. This is our veranda ile ya mbele. Ukiangalia hapa ndio hiyo imeingia vizuri. Gypsum wameweka just a simple design but a nice one. Look at it. The journey of changing this house has now started. Tukiweka tiles, kuja tufanye skimming, client mwenyewe atakuwa anafurahia mali yako. Sawa sawa. So gypsum fitted already. So look at that front porch. Very amazing. Ukikaa hivi, client ukikaa hapa, I will ask you that hii tusifunge, tusiweke vioo kwa sababu huko pia mvua si mingi. Uache hivi so that ukikuja ukae hapa kuna kaupepo fulani kana come in. It comes in and you get that fresh air. Very nice. Sawa sawa. And then we have our sitting room here. Look at this. This is our sitting room. Gypsum installed already. Look. Ndio hiyo hapo, mzuri, imeingiana vizuri, ndio hiyo. This is our sitting room, imeingia namna hii, ndio hiyo hapo. And then we have our dining here, of course. Let me clarify this because I know someone somewhere is already typing and saying that Isaac, unajenga tu nyumba design moja. My brother, my sister, sisi tutajenga ile nyumba yenye wewe unataka. Wewe ukituita leo utuambie mimi nataka nyumba aina hii, tutajenga kama hiyo. Our client here, we came here and told us that Isaac, mimi naomba unifanyie nyumba kama ile ya Kamukuywa kwa sababu ilimpendeza sana. Akasema naomba nataka nyumba kama ile ya Kamukuywa, same planning. So we just did almost the same with little adjustments, but as you see, we have a veranda hapo mbele, alafu tunakuja hapa tunafanya hii. This is what the client wants, not what Isaac wants, because if it is what Isaac wants, mimi naweza taka kitu tofauti. Of course, for me, I will always prefer also this design if you are building a bungalow. The reason simply being, when you have visitors, uko na wageni hapa, you are hosting people in your house, you have this dining on this side, inatoshana hivi. Kama uko na wageni wengi hapa sitting room, wengine wanaweza kuwa hosted pale. That is always the idea and that's why I like this design personally. Sawa sawa. Na wewe tutakujengea tu ile yako yenye unataka. So usikatae kutupatia kazi kwa sababu wewe hutaki hii design. Hii mwenye hii anataka hii. Wewe tafuta tu yako, tutaijenga. Sawa sawa. Then we have our dining here also, gypsum installed already. And then we come on this side, tunakuja tunaingia hapa. Very amazing. Tunaweka gypsum, nini, this is our kitchen. Also kitchen itakuwa inafanyiwa kazi hapa kuhakikisha inakuwa sawa sawa at the end, ile mambo ya nini Ile ya cabinets, tupange kila kitu venye inakuwa. Also gypsum installed here, iko sawa sawa, as you can see. And then we have our rear porch here. This is our rear porch, ndio hiyo hapo. And then we have a laundry here, sawa sawa, laundry room iko hapo hivyo, mambo yake iko sawa. So my welder I think hii mlango iko na issue na chabi, and I told, na I mean the lock, and I told him that he need to find a way ya kufika huku, because of course ni kufungua tu hiyo lock na ifunge vizuri so that our client is contented. Sawa sawa. And then let's go to these other bedrooms before I take you to master bedroom. We come on this side. This is the first bedroom, also with a big window. Ndio hiyo hapo inakuwa maridadi. The lighting is amazing. Ndio hiyo gypsum installed already, iko sawa sawa, iko sambamba. And then we come also on this side, we have our common washroom. This is our common washroom. Shower itakuwa pale, choo ikuwe hapa, and then hand wash imewekwa hapa. It's also plain, very amazing. And then we come the second bedroom. Here it is. Now what is awaiting this house? Tiling, skimming. Client hata akisema anaingia mambo ya vioo aweke, mambo yake itakuwa sawa sawa. And then I come on this side, tuko na nyumba yetu hapo. Oh, kuna nini hapa? We have our gypsum also installed there. And then we come here, this is our master. Waliweka hiyo ni, I think wale walikuwa wanafanya nini, walikuwa wanatumia hii. So we are hoping by next week client atakuwa amejipanga, tukuje tuanze kufanya tiling. This is the bathroom washroom, ndio hiyo hapo, imeingia vizuri. So we are hoping that by next week, look at that master, it's very spacious. I always push that and people know why, because this is a place where kama umeinvest pesa hapa utakuwa unaamkia kila siku, na tunahakikisha inakuwa kubwa so that your bed ikiwa katikati, you have walkway on this side and walkway on the other side. Obvious, nini hiyo wardrobe itakuja hapo kwa kona. Sawa sawa. So this house up to this point has costed our client how much? Because I understand we have someone whose dream ni kujenga tu nyumba hata ifike hapa, Mungu akipenda aweke tiles. Of course sasa client akisha tuambia we will be able, sijui kama nitampata, my phone is misbehaving, let me call him. Tuulize. And the reason why I'm making these calls is so that we inform people that whatever we always say, it is always the truth. Ukiwa unajenga lazima ujipange na vitu kama hizo. Hello.
Eh, safi.
Ni aje? Niko nafanya video. I'm sorry for this call.
Oh, si umalize basi alafu tutaongea.
Nimetaka kukuuliza because unajua kuna mtu maybe anaona hii nyumba na anatoka hizi pande za Kibwezi.
Eh,
Anaweza taka kuuliza pale kwa comment, Isaac, kufikia hapo client amespend like how much, so that isikuwe rumors.
eh, eh,
Nikisema 3 million isikuwe rumors, wewe mwenyewe unasema you are up to that point umetumia pesa kama hii, so that mtu anaweza anza kucheza na bajeti yake.
eh. Ai, ai, mimi nimepiga hizo mahesabu kweli. Sitaki nikudanganye.
Lakini
Sitaki nikudanganye. Sijafanya hizo mahesabu mpaka leo.
unajenga tu
Eh, inaenda ikienda. Eh, wewe ndio unaweza fanya tu mahesabu yako na because unajua.
But unajua sasa where the problem always comes in ni sometimes when
Material.
we tell our brothers and sisters, kuna ule mwenye maybe yeye amejenga, kwa sababu I'm sure if I can give you simple breakdown ya hii nyumba, tutasema kujenga from foundation to wall plate ilichukua around between 900 and 1M.
Eh, eh. Yeah, kabisa.
And then roofing ilichukua between 650 and 800, niko tu hapo kwa 700 na kitu.
Eh, kabisa. Unaona hata una
Alafu madirisha juu ulifanya grill, possibly iko between 300 and 350, pia inachezea tu hapo madirisha.
yes, kabisa.
Na hizi chuma ulinunua, si ati tulikuuzia madirisha, ulinunua hizo chuma mwenyewe Ukanunua ni, and then plastering ni approximately 800.
Yeah.
Gypsum ni approximately, gypsum imekuwa ya juzi, I think we can recall that ilikuwa around 400, right, if I'm not wrong, including labor, kununua hizo boards, kila kitu venye ilikuja na nini.
Yes. Kabisa.
So mimi unajua sasa mimi najua mahesabu hivyo, but now we have a person mwenye yeye hajajenga, anasikia jirani akisema, "Ah, nyumba kama hii ukiwa na 800,000 utajenga." Lakini sasa wewe pande yako unaona mabati tu, kununua hizo mabati umetumia almost hiyo 800,000. Sasa unaanza kushindwa, hey, sasa mimi nilinunua mabati 800,000 na si ati nilituma Isaac, ati nimepea Isaac. Ulienda kwa kampuni ukachukua mabati, ukanunua mbao na hizo vitu zikakuja around there.
Nilienda kwa kampuni mwenyewe. Yeah.
So mimi naweza sema approximately, if I was to estimate, I will say that wacha tu nipige hii. Saa hii tunaongelea around 3.2, if I'm not wrong.
Yes.
3.2 kwa sababu 900 from foundation to nini, wall plate 750, 800 and then 350, halafu tuongeze 400 ya gypsum. We are talking between 3.2 and 3.5. We must always put that miscellaneous kwa sababu mambo ya transport venye tulikuwa tuna, unajua material mingi umetoa kama Nairobi, gypsum imetoka Nairobi nini,
Hiyo ndio challenge kubwa sana.
mambo ya transportation cost, which in most cases unapatanga mtu aeke kwa costing yake time anaambia mtu imeni cost this much. So we will say, I will comfortably say tukiweka hii nyumba tiles na tumeweka gypsum, because cost ya tiles pia inakuja almost venye so wewe unanunua hizo tiles saa hii, I understand you are on the process, si 400 sitalala venye unanunua hizo tiles, ununue tiles alafu ununue simiti, because we will need almost 100 bags hapa za cement kufanya tiling yote, kununua tiles zenyewe na labor unaweza pata pia inakula between 400 and 500, but it also depend na kampuni unanunua, because ukinunua ile ingine hata 550 ama 600 itaingia.
Yeah. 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 Italala.
Ukinunua Mikaso, ukinunua Twyford,
Niliuliza, nilienda mpaka kona nikakimbia.
wewe ukienda Mikaso ukipewa tu hiyo quotation.
We, very high. Yeah.
Sawa sawa, nilitaka at least we have that conversation so that if we have someone planning to build their house, wanaanza kukuwa na hiyo understanding from people who have done it, not even from us, because kama mimi nikisema tu, someone somewhere will say, "Ai, Isaac, you are lying. Isaac, you are discouraging us." But it is always good that tunafanya nyumba kama hii and then the client try to give their insights about the journey and how it has been.
Yeah. Correct.
Sawa sawa, nitakupigia tuongee tukimaliza. Thank you.
Sawa sawa.
Asante. Yes, you have had that conversation, and it is one of the hardest conversation that we always have. And most people are, I will say, are not ready in one way or another to accept such conversation, kwa sababu mnasikia ati hii nyumba venye mnaiona hivi tunachezea around 3.2. Tukiweka tiles tutakuwa tunaingia around 3.7. Tuseme tu hapo around 3.7, 3. Because 3.2 plus 4 so 3.6, weka tu miscellaneous ikuwe 3.7, and then tufanye skimming, alafu hizo vitu zingine zifanyike. Ni nyumba yenye, if I can foresee, we are talking about 5 million Kenya shillings. Ukiwa na hiyo unaijenga comfortable. Please note, the conversation I have had, it is with the owner of this house. Mwenyewe anasema hata tiles zile zenye unaweka zita determine cost ya nyumba yako. So wewe mtu akikwambia tiles imemkula 400,000, 500,000, muulize which company. Kama ni wewe utaenda kwa hiyo kampuni, inafaa basi bei yako pia ichezee tu karibu na hiyo yake. One thing that can be understood, we are talking about sahi kujenga 3 bedroom house, we are talking about 5 million Kenya shillings. But one thing that I always encourage people and I always tell them is that Even Jerusalem was not built in one day. Sawa, ni Jerusalem ama ni nchi gani hii? The city, the Rome was not built in one day. Inajengwa pole pole. And that is why maybe I should go back to the videos so that as we speak, people get to understand that Isaac Insights anatuambianga hivi. Is it true? Tuangalie tu Kibwezi. I want to look at that video when we started this project, please. Wacha tu ni search so that you know we have evidence. Sisi ni watu tunasema na evidence, si ati tunasema tu mdomo bure. Haya, if not sure if people can see, but if you can see this first video, unaona hizi material mnaona zimesimama sahi hapa, zilikuwa ziko hapa. Which month is that? 6 months ago. So we started this project 6 months ago. It tells you something that usikae mahali ati hauna, ati unatafuta 5 million. If you have that 1 million, let's start. If you have that 2 million, let's start. If you have that 3 million, let's start. Do not hesitate. Sawa sawa. So it's a beautiful lesson from this side of the world. It is in Makueni. We talked about approximately 3.2, but ukianza kuongeza hizi vitu za gutters, ndio sababu nimesema tuweke tu 3.5 kufikia hapa. And we are hoping three, and when I say 3.5, I've talked to this client. You are not going to give Isaac 3.5 million to build your house. You are going to buy materials. Now, for example, on this side, we have said material imekuja kama from foundation to wall plate ilikuwa around 900,000. Sawa sawa. Now, 900,000 ukiangalia, we have places zenye huwezi pata hivyo. Why 900,000? I will say huku utapata mchanga ni cheaper, but vitu zingine ni expensive, so pia huwa zina balance. Sawa sawa. A beautiful journey, I call it. We started this house 6 months ago and here we are today. We are hoping next week, I think, we'll be starting tiling process. After tiling, I will tell my client, watu wangu wa skimming waingie. It's better you just come and do that skimming, alafu vitu zingine zikuje zifuate baadaye. Sawa sawa, kwa sababu process ya skimming mimi huwa naunganisha na hizi madirisha zipakwe rangi ili zikuwe tayari kuwekwa vioo. Unajua kama umefanya nyumba yako, umeweka tiles, umefanya ceiling na hata ceiling, umeweka tiles, ceiling, umepaka hizo vioo vizuri rangi na umeweka vioo, you can stay in that house ukiendelea kutafuta pesa. So my advice to our client today is tupige nyumba, tuweke tiles, tufanye skimming, tupake hizo madirisha rangi. Tukishamaliza, yeye atakuwa tayari anaweza ingia kwa nyumba aanze kuishi, afanye hizi vitu zingine akiwa ndani. My dear client, remember that I don't have your historical background, but if I say myself, some of us having such a house, hata kufikisha tu nyumba hapa mahali umefikisha, it is not a child's play. So we say in one voice, congratulations. Wewe leta tiles tuweke, tupiga skimming nyumba, ukiamua kuingia, it will all be on you. Sawa sawa. Thank you so much. Thank you for watching this video, my dear viewers. People from Ukambani, I will repeat. Maybe niende nje niwaonyeshe tu. The iron sheets that we used on this house are perfect for you because when it comes to harvesting water, zina harvest maji vizuri sana. Acha nisonge hapa muone. Hii mvua ilinyesha mara moja mbili, tangi ilikuwa imejaa. So you can also consider that as you plan to do your house. Up to there, good people, I say thank you so much. God bless you. God bless your families, and in everything that you do, please put God first na mambo yako yatakuwa sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.